Naitwa Sara, nimekuja hapa kutafuta venye naweza saidika. Kwa nimekuja kazi hapa Gitaru, place inaitwa Promise Bar. So huyo nikachapa huko na mdosi, kijana ya mdosi, na sijasaidika hadi saa hizi. Mi nililetwa kazi huku na majenti hao wa bureau, nikidanganyiliwa ni ya hoteli, nikaletwa kazi ya club. So ndio nashindwa serikali, mbona mshughulikie watu kama sisi wanyonge wenye hawana uwezo? Juu mdosi kama huyu ukimpeleka kwa station hawezi fanya kitu juu ni anajuana na wao na wanapeanga hongo. Huyu mama amekuwa akitesa wasichana wa kazi, kuwatusi, kuwanyanyasa, hakuna mshahara, unafukuzwa bila manguo, hulipwi. Ananyang'anya wasichana manguo, wasichana wanatesekea huko, anauza bangi kwa baa yake, anauza hadi pombe illegal juu pombe mingi yake inakuanga fake, si ya kutoka breweries. So naomba tu serikali itusaidie sisi wanyonge cause huyu mama kwenye naweza mpeleka police station nimekosa kusaidiwa juu yeye anajulikana huko na anatoanga hongo. Wasichana wenye wameacha huko pia wanashindwa venye watatoka juu anakunyang'anya ID, simu, pesa, manguo, hadi unashindwa utaenda wapi. Wasichana wamekuwa wakinyanyaswa hapo na hawana mtu anaweza wasaidia. So naomba tafadhali serikali muingililie hii story kwa sababu hakuna venye tunaweza teswa Kenya na tuko kwetu, juu hata wenye wako Saudi Arabia wanateseka, lakini wanashindanga watarudi aje huku. So sisi wanyonge tunaomba serikali itusaidie kwa saa hizi nimeumizwa uso. Ukiangalia jicho yangu hata imefura. Yes, Matiang'i sana sana aingilie rights zetu kwa sisi wanyonge hatuna wa kututetea. Nisaidieni tu sana sana Ochieng Matiang'i, naomba uingilie hii utusaidie sisi wanyonge, sisi mavijana, sisi.